Wachumi wameshauri namna bora ya kuweka mifumo imara ya ukusanyaji wa kodi itakayosaidia zaidi kuongeza mapato ya serikali. Wameeleza hayo siku moja baada ya Rais Samia Suluhu Hassan wakati akihutubia Baraza la Eid el Fitri kubainisha kuwa wakati anaingia madarakani Machi 19 mwaka 2021, serikali haikutaka kujihusisha na kodi za dhuluma, lakini sasa dhuluma hiyo inafanywa na wafanyabiashara wanaojihusisha na ukwepaji wa kodi.
Ya ukwepaji kodi kwa kutoa risiti ni kudigitize, kwa maana ya kupeleka mifumo ya kikodi kwenda iwe ya kidigitali. Ukifanya hivyo ni wananchi wenyewe wataanza kubanana wenyewe kwa wenyewe, kwa maana kwamba mnunuzi atamlazimisha
Steve, kakako ndo ameniambia huko juu.
mtu anayenunua kutoka kwake ampatie risiti, na yule mtu ambaye anauza atakuwa analazimika naye kutoa risiti, kwa sababu kutakuwa na haja tena ya mtu wa TRA kuzunguka kwenye maduka, kuzunguka kwenye ofisi mbalimbali kudaiana kodi. Itakuwa ni vitu ambavyo ni automated. Usipofanya hivyo itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu biashara zinaendelea kuwa nyingi kubwa. Huwezi kuajiri watu wengi TRA kiasi cha kwamba watatosheleza kutafuta maduka na maofisi mbalimbali huko kuanza kuwafuatilia ili walipe kodi.
Hii jina ni
Itakuwa ni ngumu sana, na kufuatilia mtu mmoja mmoja kwamba umepata risiti au hujatoa risiti. Nchi ambazo tunafanya nazo biashara kwa wingi kama Dubai, labda mifumo yetu na yao isomane, kwamba mtu akiloji kule document zile zinaonekana moja kwa moja kwenye customs system yetu. Kwa hiyo mtu anaweza aweze akachezea invoice kwa kushusha bei, kwa hiyo anashindwa kukwepa kodi.
Kuwe na mfumo ambao unamtambua kila mfanyabiashara. Na ila kwenye hiki sasa niombe kwamba elimu, tutoe elimu kwa wafanyabiashara wote na wapende kulipa kodi. Tuambie kwamba kodi wanaolipa sio kwamba wanadhulumiwa, ila tuambie kwamba kodi unaolipa ndio inayokuwezesha wewe kuishi, kufanya biashara yako. Bila hii kodi huwezi kufanya biashara. Kwa tutoe elimu kuanzia chini. Kwa mfano shule ya msingi kuwe na somo ambao mtoto mdogo anajua kwamba kulipa kodi ni jukumu la jamii. Kuanzia shule ya msingi.